Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tuzungumze kuhusu tangawizi. Tangawizi ni zao la ajabu sana. Ni zao la zamani. Limekuwa likilimwa huko Asia ya Kusini na limewasaidia Wahindi kutawanyika dunia nzima kwa sababu tu ya tangawizi. Enzi hizo walikuwa wanafanya hivi, kwa sababu walikuwa wanalilima sana, basi waliamua kutumia usafiri wa wakati huo na wakaenda mpaka Europa. Na walipofika huko wakaona linakubalika sana, na huko nako wakatawanyika, wakaenda Rumi, wakaenda huko kwa Wagiriki na wakaenda kila mahali, na kwa hiyo likawawezesha kusambaa. Wahindi wakaona fursa iliyoko kwenye tangawizi, nao wakaanza kuitembelea, na wengine wakabaki huko huko, mwishoni wakatawanyika kila mahali. Sasa hii tangawizi inatoa fursa nyingi, ni kiungo na pia ni dawa. Inakaa namna hii, na unaweza ukaanza tu vizuri kabisa kwamba wengine wanaitafuna kama ilivyo, lakini hii imeshaoshwa. Lakini tangawizi ni zao la ajabu ambalo liko na antimicrobial properties, ina maana linakataa mabakteria yasimee. Na kwa sababu hiyo basi, baada ya kuliosha, mtu angechukua tangawizi yake kama hivi na akaikata, na baada ya kuikata, yule wa kuitafuna anaitafuna, yule anayechanganya na asali anachanganya na asali. Lakini mimi natamani sasa nitengeneze tu chai kidogo, chai ya tangawizi. Ila nimeona mahali kwingine wakishaiosha kama hivyo, wakiikata wanaijaza kwenye machupa hivyo hivyo, hawajaitwanga. Na wakishaitwanga hivyo inasaidia sana kwamba unaweza ukaitia kwenye chupa ya maji ukainywa. Sasa tangawizi ikishakuwa tayari kama hivi, nataka niichemshe. Lakini wengine wakishaikata kama hivi wanaikausha. Kwa hiyo hapa niko na tangawizi iliyokauka. Na hii tangawizi iko na zaidi ya kemikali mimea 400. Wewe fikiria kitu ambacho kiko na kemikali mimea zaidi ya 400. Kina kitu kinachoitwa gingerol, kuna kitu kinachoitwa 6 sugar, na kuna kitu kingine ambacho tena kinaitwa 6 paradol. Hivyo vyote vinaipatia tangawizi harufu yake. Na katika kuchemsha, kwa mfano, unapokwenda kwenye hoteli kubwa, ukienda kwenye hoteli kubwa kuna kitu anachokiita dawa. Yaani ukienda kwenye hoteli yoyote ile utakuta kuna kitu kinaitwa dawa. Yaani wewe ukikaa tu akisema vinywaji umwambie ninaomba dawa. Sasa hiyo anakuchemshia tu tangawizi kama hiyo. Akikuchemshia baadaye ataiweka limao hivi ambavyo nakwenda kufanya, na ataiweka na asali. Sasa mimi niko na asali hapa, na kwa sababu niko na asali basi nitaangalia nitumie vifaa vyangu, niweke asali kwenye kikombe na niweke na hiyo limao. Asali tayari, alafu limao nitaiweka kama ilivyo. Alafu ikishakuwa tayari sasa hiyo itakuwa ni dawa. Namna hiyo, hicho kitu kinapendwa, kinathaminika, na hicho kitu kinathaminika. Hiyo ikiwa inaendelea, kuna vile tena ambavyo ninatamani nitumie hii tangawizi iliyokaushwa na niweke na vifaa vingine, maana nataka tutengeneze tea masala.
Yaani hapa hapa tutengeneze tea masala. Hapa niko na iliki na sitaweka vitu vingi sana. Nitatumia ngano kidogo, na nikishaweka hiyo ngano, unaweza ukaweka black pepper, ninayo ya unga, nitaitumia ya unga baadaye. Lakini angalia kile kitu mashuhuri, ngwasha. Kitu mashuhuri kabisa, tunatengeneza hiyo rangi. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaipitisha kwenye moto kwa sababu hiyo ilikuwa ni mbichi, na nikishaipitisha kwenye moto itanisaidia pia kwamba nigeuze geuze hapa, na mwisho nitaiweka kwenye grinder. Wakati hiyo ikiendelea kujipika, nitaendelea tena kutengeneza kitu kingine ambacho ni maarufu sana kwa tangawizi. Na hicho kimetusaidia sana kwa sababu ya tabia za tangawizi. Tangawizi imefahamika kwamba mtu anaposikia kichefuchefu, mtu anapewa tu tangawizi mdomoni. Na kina mama wajawazito wanajua, unakaa tu na hiyo tangawizi mdomoni na basi kutapika kunaenda. Tumbo ambalo lina mchafuko kidogo, unatumia tu hiyo tangawizi. Na kana kwamba haijatosha, kwa sababu ya zile tabia zake inapanua mishipa ya hewa. Na pia imekuwa ikitumika toka zamani katika mafua, vikohozi. Alafu inasaidia sana kwa sababu pia iko na kiwango cha wanga. Kwa hiyo hiyo unapoitumia inakuwa inasaidia hapo kuchoma. Kama utatumia katika hii katika kinywaji cha moto cha tangawizi, itakuwa inachoma kifua na kutanua ile mishipa, na kwa sababu ina tabia zingine, ina mafuta. Kwa yale mafuta ni kitu kizuri ambacho kinatumika pia kwenye kuchua. Yaani mafuta ya tangawizi ukifungua tu kwenye kichupa chake namna hii, unasikia chumba chote kinasikia harufu ya tangawizi. Na ile unaweka katone kadogo tu kwenye mafuta ya kuchulia. Sasa unapochulia, ukichua namna hii, hapo mahali iwe ni kwenye mguu, kwanza inaleta burudani. Alafu ukichuliwa namna hii kwenye unyayo, wakati umeshachoka mchana mzima, alafu unyayo wako ukashikwa namna hii na mafuta ya tangawizi, unasinzia, unalala. Yaani inakupa starehe, unajisikia vizuri ulale. Na hiyo itakuwa imekuwa tayari kiasi hicho. Na kwa hiyo ninataka niiweke kwenye grinder. Wewe ukiwa nyumbani utatumia mashine, na nataka niiweke kwa urahisi. Alafu tutengeneze tea masala ili tuone potential iliyoko kwenye tangawizi. Hatujaifanyia haki inavyopaswa. Ingetakiwa kwamba mpaka sasa, kwa sababu ni zao kubwa katika wilaya ya Same, Mamba, kule Gonja pia, ingebidi kuwe kuna kiwanda kikubwa cha tangawizi kinayofanya haya mambo huko Mamba. Kumbuka natumia tu vitu vya asili, natumia tu vitu nilivyo navyo, lakini ziko mashine hasa, mashine kabisa zinazokubalika ambazo kwazo zinasaga tu kwa urahisi kabisa. Hata ukiwa huko utaniambia kwamba hii harufu ya tea masala inakubali. Na hii tea masala unaweza ukaitumia kwenye vitu vingi. Na mimi hili swali nalojiuliza kwamba kwa nini hatuna kiwanda hapa, na naotamani iliwe ni swali lako pia. Hii hapa nimeshamalizana nayo, Na maji yameshakuwa tayari. Kwa hiyo tayari hii nitaiweka kwa upande huu hapa. Nataka ichemke, na hii ikishachemka, hii hapa tayari tuko na tea masala. Unaweza ukatengenezea keki, unaweza ukaifanyia chochote kile, lakini wale ambao wamejitahidi wametengeneza mpaka wakaifanya kuwa katika viwango vya biashara. Kwa mfano, baada ya kuitengeneza hii hapa, mimi ningeiweka kwenye container nikaiweka tu kabatini nikatumia, lakini mwingine akafikiria kutoa huduma. Yule aliyefikiria kutoa huduma atakuwa ameiweka katika level hii. Sasa huyu ni mtu anayecheza na tangawizi, lakini ambaye yuko serious. Hebu tuseme serious. Yaani huyu, hii inaingia kokote. Hii ni tangawizi piwa. Lakini unachoshangaa, unatafuta wivu kwa sababu kuna wivu, unatamani mahali pa fulani hivi pameandikwa address yake itoke wapi? Hedaru. Lakini address yake zingine zinatoka nchi jirani. Address yake nyingine zinatoka mahali kwingine mbali. Kwa hiyo sisi tunaiuza ikiwa mbichi. Sisi tunaiuza ikiwa na matope. Lakini wengine wanaipack inafika katika level hiyo. Wewe ambaye unataka kuichukua tangawizi katika level nyingine, njoo uone wenzako wanafungashaje. Angalia taarifa zilizoko pale juu, nione na nitakuelekeza. Lakini wengine wanaifikisha katika level hii. Hiyo hiyo level unakuta tayari hii ni tea masala. Hii inaingia supermarket yoyote na hii inaingia nchi yoyote. Lakini bahati mbaya hata ukiangalia sana haijaandikwa Hedaru wala haijaandikwa Mamba wala haijaandikwa Gonja. Hii imechukuliwa na mtu wa Hedaru akaiuza ikiwa na michanga, akaitupa tu huko, wala sijui inafanyia nini. Lakini tangawizi hiyo hiyo, angalia, inatengeneza kitu. Mtu mwingine ambaye yuko serious ametengeneza pilau masala kutoka kwenye tangawizi yako uliyouza na udongo. Ninatamani tujiongeze, tuwe na wivu. Ninatamani tupige hatua ya kwamba tunafikia katika level ya kuwa nayo katika supermarket nyingi. Sasa hebu angalia kifaa hicho hicho kinafikishwa katika level tofauti za dunia. Hapa ukienda ukitafuta dawa, hapa dawa ikiwa imewekwa katika level hii hapa, ukakaa mahali fulani Serena, ukakaa mahali fulani hivi Kempinski, ukasema dawa, wala hawawezi kukumbuka kama hii ni tangawizi inayotoka Mamba, utapigwa pesa ya kisasa. Tena unaweza ukaishia ukalipa kwa pesa ya maana kabisa. Na kwa hiyo hii ni dawa. Mwingine anaweza akatembea nayo tu kwenye chupa namna hiyo, lakini mwingine naye hii hapa katika level hii atafanya vitu vifuatavyo na mimi nitavitengeneza na wewe. Sasa hii dawa iko tayari na mteja anapelekewa, lakini mteja akipelekewa ikimiminwa namna hii, pesa yake ni nzuri. Kwa hiyo mtu atakunywa namna hiyo na hawatajua kama inatoka Mamba. Ninachojaribu mimi kusema, kwa sababu Mamba na Gonja mnalima, kwa nini msifikishe katika level nyingine? Lakini kipindi hiki cha corona tumekuwa tukicheza sana na limao. Hili ni limao, liko namna hii. Hiki ni kitunguu maji, na hiki kitunguu maji ninakikata tu kidogo namna hii kwa sababu nataka tutengeneze kitu. Alafu hiki kitunguu maji nitakichanganya na kitunguu swaumu. Ukiwa na pilipili kichaa unaweza ukafanya hivyo. Alafu nataka niiweke kwenye blender nikutengenezee kitu ambacho kimesaidia wengi kipindi hiki cha corona, kwa sababu Tangawizi inapandisha kinga. Tangawizi inakataa damu isigande. Na hii ninachanganya na ile tangawizi mbichi, japo tayari nimeshachemsha, na nikiiweka kidogo hapo nitablend tu namna hii, alafu uone kitu nitakachofanya katika ile tea masala niliyokuwa nimeiweka. Angalia, maji kidogo tu ya baridi kwa sababu ninataka niisage kabisa. Na baada ya kuisaga namna hiyo, kwa sababu nimeichanganya na vitu vingine ambavyo ni antifungal, antibacteria, anti parasites, nimeiongezea nguvu zaidi. Hii sasa haiwezi kukubali, nisikilize ninavyosema, haikubali damu kuganda, lakini iko busy ikipandisha kinga yako. Na hiki ni kinywaji ambacho ungeweza kufanya tu namna hii, chai ya kitunguu, chai ya tangawizi, namna hii tu. Na bado tumekaa tunaumwa, tuko na asma. Hii nimeiweka tu namna hii hapa, alafu nikimaliza ukumbuke kuna ile tea masala nilikuwa nimeiweka, naenda kuongeza kinywaji cha moto. Sasa nikifanya namna hii hapa, angalia, nikifanya namna hiyo imejaa zaidi, ngoja nipunguze. Unaweza ukaiweka sasa asali. Ukishaweka tu asali namna hii kwenye kikombe chako, tayari umeshamaliza. Inaweza ikatengenezea vitu vingi sana. Yaani ikikaa namna hiyo katika level hiyo, uko na kitu chenye mahela kinachowasafirisha wenzao waitoe hapa waingize mahali kokote duniani. Tangawizi inaingia kwenye kila hoteli, tangawizi inaingia kwenye kila nyumba, tangawizi inatumika sana majumbani kwenye level ya kawaida. Hata mtu mwenye kiungulia tu tayari anatumia. Lakini kuna pesti ambazo zinatengenezwa na tangawizi. Yaani hii unachukua tu tangawizi, umeiosha, unaiblend, unaifungasha hivyo hivyo. Inasaidia kwamba kwa mfano goti lina shida, unasikia kama linawaka, kuna muwako namna hii, unaichota tu hii ambayo umeisaga na unaiweka kwenye goti, unafunga na bandeji yako, unatulia. Kwa sababu ni anti-inflammatory, inazima mioto, unakuta mambo yote yanakwisha. Hii ni paste na inauzwa supermarket hivi hivi, yaani kama ulivyoitwanga ukaiweka hapa hivyo tu. Lakini sio hivyo tu, kuna nyingine ambayo pia inauzwa kama paste, lakini ile unachota unaweka kwenye chai yako ya limao na unakunywa saa zote, ni kitu tu unachokunywa muda wote, yaani hivyo tu, na iko kwenye supermarket. Lakini kuna nyingine ambayo iko kavu namna hii, imefungashwa kama ilivyo kavu, imewekwa vizuri kwa mpangilio wake wa kufungashia kwake, na tayari inapelekwa kama ilivyo. Kwa nini ninatoa yote hii? Ni kwa sababu huko viwandani kuna kitu kinachoitwa ginger biscuits. Viwanda vya biskuti na bakery wanatumia sana tangawizi. Kwa hiyo kuna mikate ya tangawizi, gingerbread, kuna biskuti za tangawizi, lakini kuna vinywaji soda za tangawizi na kuna chai mbalimbali za tangawizi. Lakini ni wewe kuiondoa tangawizi katika level ya tope, uifanyie kitu kingine. Maana kitu kigumu zaidi ilikuwa ni kuilima, na wewe umethubutu tayari umeshailima. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu inatumika katika level za kila nyumba, mtu akifanya cha kwanza ni tangawizi, kiungulia tangawizi, maumivu tangawizi, lakini pia katika mapishi tangawizi ina marinate nyama. Chai bila tangawizi haiendi. Mahotelini, samaki, nyama, pilau, kila kitu kinataka tangawizi. Kwa nini hatukubali kuitoa tangawizi yetu katika level ya matope, itoke hapa katika level ya namna hii? Ninawashukuru sana hawa ambao wamethubutu, na ninamshukuru huyu ni mtoto wa nyumbani, dada yangu mahali ulipo Neema, Mungu na akubariki sana, kwa sababu yeye kwa uchungu huu akasema hapana, mimi nataka hapo hapo Hedaru. Na ngoja nikwambie kwa nini namtaja, kwa sababu ninakuhamasisha. Huyu Neema Mrindoko Dadi hawezi kusambaza tangawizi yote nchi nzima na ulimwengu kote. Wenzako walienda ulimwenguni kote kwa ajili ya hii, yeye hawezi. Inamtaka mkereketwa mwingine atakayepata wivu mzuri wa maendeleo aseme na mimi nataka. Namshukuru Mungu kwa watu wenye uthubutu hawa. Esther Abayo anatengeneza spices, tangawizi, tea masala, pilau masala anazitengeneza, lakini naye ananunua tangawizi ya matope kutoka Dar es Salaam. Kwa nini kiwanda hiki kisiwe hapa kwetu? Yaani kikiwa wilaya ya Same, ina maana tumefaulu. Mimi kinachoniuma sana ambacho ni vibaya ni kuona malori yanapakia yanapeleka kwa watu. Yaani wakati hatujajitosheleza, kiwanda hiki kingekuwa hapa, kingetubariki sisi sote, kingetoa ajira kwetu, tungezitumia kama sehemu ya lishe, lakini tungetumia kwa manufaa mengine. Mungu na atufungue macho na Mungu na atubariki sana.